Yes, endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa stori kubwa leo inamhusu Msami pamoja na Irene UWoya na mume wa Irene UWoya, namzungumzia Dogo Janja. Hivi karibuni Irene UWoya na Msami wamekuwa wakipostiana kwenye IG zao, kitu ambacho kimeleta tafsiri tofauti kabisa katika ndoa ya Dogo Janja.
Aha.
Hii ishu ya Msami na Irene UWoya kusema kweli imefanya ndoa ya Dogo Janja na Irene UWoya kukosa heshima kwenye macho na hukumu za jamii kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tayari wewe ni mke wa mtu, unampost post vipi ex wako, hata kama ni vituko, hata kama ni kiki la filamu, hata kama ni kiki la video mpya, panabidi pawe na mipaka fulani hivi, si ndio?
Yes, kwa sababu tayari tu ni mke wa mtu. So tulimtafuta Msami na leo analizungumzia kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Hiyo ndio reality wanaoiona kwamba kama mtu ameniposti anapenda mimi ninachokifanya, ni kweli anapenda na anakikubali na ni kweli, kwani kuna uongo upi? Kuna kitu gani cha uongo? Kama kucheza nacheza, najua kucheza, kwa ana haki ya kusema anachotaka kusema. Umeelewa? Na mimi kuandika mtu fulani mzuri ni dhambi? Sio dhambi kumwambia mtu wewe ni mzuri. Kwamba mimi kwangu mimi binafsi naona kama ni kama upendo, yani unaonyesha upendo kwa mtu na kukubali yani kwamba huyu ana sifa fulani. Kama yeye aliona mimi na sifa ile kwamba anajua kucheza nini, na mimi nimeona yeye ana sifa hiyo, ni mzuri. Kwa hiyo sio kitu kibaya mimi kuandika kitu kama kile. Na sijui watu wao wanaichukuaje, lakini mimi naichukua kawaida sana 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 sana. Mimi nikikujua wewe leo, baada ya miaka 5 mbele ukajuana na mtu mwingine mkawa na maisha mengine, mimi nakujua wewe, mimi huyo mtu mwingine simjui.
Unataka kuniambia umjui mume wa
Hiyo issue ya kumjua sijui nani na nani, mimi najua na huyo mtu namzungumzia siku za nyuma kabisa. Kwa hiyo tuna maisha yetu na stories zetu ambazo tunaongea, tunataniana, sijui nini, unaelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kupotea tu. Yaani kwa nini nianze kupotezea kwamba ile kwa sababu labda fulani yuko na fulani sasa hivi, sitaki kuongea naye, sitaki kufanya hivyo hivyo, maisha yako hivyo.
ni mke, lakini yule
Sasa sio mke wangu mimi, mke wa mtu mwingine.
tunaambiwa tuheshimu wake za watu.
Naheshimu mke wa mtu. Kwani ngoja nikuulize swali moja. Nimeandika kitu gani ambacho kinapotosha au kinavunja sheria ya nchi yetu au kinaenda kinyume na imani zetu? Nimeandika nini?
Inaonyesha kuna matamanio, unampenda na nasema
Sina matamanio. Wewe huwezi kumwambia dadako, dada, yaani wewe dada yangu wewe mzuri, mpendeza, ni mzuri. Huwezi kumwambia. Sema ukweli.
hata vitabu vya dini vinasema tuheshimu wake za watu.
Kitabu gani, mstari wa ngapi? Hebu niambie kwenye nini, hebu niambie. Hebu nifafanulie. Haya mambo ya watu, haya vitu vingine acheni. Yaani kila mtu ana maisha yake bwana. Yaani kila mtu sasa hivi ana maisha yake, kila mtu ana fight anavyojua yeye anavyo fight. Sasa ukitaka ujue yangu mimi, utachoka, utajua yangu mimi mengi, mengine ya kizombi. Yaani utakuja kujua mengine ya kizombi. Vipi kwani jamani?
Na huu uzombi pia, mtaka mke wa mtu uzombi huu.
Mimi kwa zombi tangu zamani. Mimi kwanza nafikiri, sikiza.
Mke wa mtu sumu, usijaribu.
Mimi nafikiri watu wanashindwa kuelewa. Yaani watu